Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni June 10, Jumapili hii nzuri kabisa, Jumapili tulivu na habari za asubuhi. Naamini umeanza siku yako vyema kabisa. Asubuhi hii na kukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha wewe kuweza kujua taarifa zilizofika ama taarifa zitakazotokea kwenye magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Na niko na dadangu hapa Elizabeth Edward, atakujuza kwa undani, atakung'atia tu taarifa chache zenye msisimuo ambazo zitaongoza katika kurasa zetu za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen.
Katika gazeti lako la Mwananchi leo tumekuletea habari ambapo kwa mfumo wa maswali ambayo yanaenda moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kuhusiana na ile sakata la uwepo wa barua feki ambayo imewaagiza maaskofu wa KKKT kufuta waraka wao. Habari hiyo tunayo ndani ya gazeti la Mwananchi. Tunao vile vile jana bungeni kuna mjadala uliibuka kuhusiana na zile milioni 50 za JPM. Wabunge wameibua tena mjadala kujua zimekuwaje, zinafanya nini. Habari kwa kina tunayo kwenye gazeti la Mwananchi. Vile vile tunayo habari kuhusiana na utata wa ujenzi wa kituo cha mwendokasi. Inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo vilisemwa, vilizungumzwa, kuna hatari ambayo iliweza kuonekana mapema, lakini swala hilo likapelekwa tu kinguvuguvu, matokeo yake ule ujenzi ukafanyika na athari zimeanza kuonekana. Tunayo taarifa vile vile kuhusiana na yule ambaye alikaa juu ya paa. Sasa tunaona sakata lake sasa limefika kwa mwanasheria wa mkoa. Kwa kina habari tunayo kwa gazeti la Mwananchi. Tukija upande wa Citizen tuna habari nyingi nako pia. Kubwa ikiwa ni kwa nini Tanzania ni sehemu salama kwa watu matajiri kuja kuficha utajiri wao. Kuna fedha, watu inaonekana kwamba kuna matajiri ambao wanakuja kuficha fedha zao Tanzania. Ni kwa vipi, iko vipi? Tunayo kwenye gazeti la The Citizen. Vile vile tunayo, tukijua kwamba tumekaribia siku za mwisho kwenda kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye gazeti la The Citizen tumekuletea sehemu sahihi za kwenda kufuturu, kwa sababu sasa hivi familia zinatoka, mnaenda pata mialiko, mnaamua kwenda kufuturu hotelini. Tumekujia na sehemu wapi hasa ukafuturu na familia yako na ukafurahie futari ya siku hiyo. Na kuna utafiti ambao umefanywa na ripoti yake imekuja kwamba kuna ng'ombe, kuna ugonjwa wa ng'ombe ambao unaambukizwa kwa binadamu. Ni ugonjwa gani huu? Na sisi wapenda kula nyama, tusome gazeti la The Citizen, tutakutana na habari hii.
Asante sana Elizabeth kwa taarifa hizo kutoka kwenye gazeti Mwananchi na gazeti The Citizen. Sasa hebu tuangalie kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, ni kitu gani kimeweza kujiri siku hii ya leo?
Tukija kwenye upande wa michezo nako tuko vizuri. Tunaambiwa kwamba Simba wamemleta mchana nyavu mpya kutoka Cameroon. Nani huyo? Na anatarajia kuleta kitu gani, mabadiliko gani ndani ya Simba? Ipo ndani kwenye gazeti la Mwanaspoti. Vile vile tunaona kocha Zaire, yule kocha wa Yanga, amekata mzizi wa fitna huko Yanga. Tunajua kama hivyo Yanga mambo bado hayajakaa vizuri, lakini tunaona kwamba kocha amekata mzizi wa fitna. Wakati huo huo kuna ile issue ya Manji. Kwa hiyo kwenye gazeti yetu tunayo taarifa kwamba issue ya Manji iko vipi mpaka sasa hivi Yanga. Kwenye upande wa kimataifa tunaambiwa kwamba kumsajili Neymar Real Madrid, dau linalotakiwa ni pound milioni 307. Je, itawezekana huo mkwanja wao kutoa kwa ajili ya Neymar? Pata gazeti yako la Mwanaspoti kujua habari hii kwa kina.
Yes, ni MCL Digital na ni MCL magazetini asubuhi hii ya leo. Asante kwa kuwa nasi, naamini umezipata taarifa hizi japo kwa ufupi. Sasa cha kufanya ni wewe tu kuamka na kwenda kupata gazeti ama kupata nakala ya gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti ili uweze kupata taarifa hizi kwa undani na kwa kina zaidi. Usisahau kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia kupitia website yetu, lakini kupitia apps zetu tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni kusubscribe kwenye hicho kitufe chekundu hapo, kibonyeze tu ili uwe unapata taarifa hizi kwa ukaribu kabisa popote pale ulipo. Mimi naitwa David Moses, nilikuwa na Elizabeth Edward magazetini leo. Tukutane tena baadaye.